Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kweli Mungu wetu anaishi na mkono wake ni mkuu sana kuliko mkono wa ule anaoishi ulimwenguni. Ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, mwezi wa mwisho wa mwaka, ambapo nimesema kwamba ni wakati tunapoenda kutafakari safari yetu kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu ambapo tumeyapitia, mahali ambapo tumefanikiwa, mahali ambapo tumekwama, mahali ambapo hatujafika, mahali ambapo tulikuwa tunatamani kufika, lakini ni wakati wa kutafakari tena na kumwambia Mungu asante. Maana tukiangalia katika safari hiyo, kuna wengi walitamani kuifikia siku ya leo, kuna wengi walitamani kufikia mwezi huu, lakini tayari walishabadilisha majina na kuitwa marehemu. Sio kwamba sisi tulikuwa wema au tulikuwa watakatifu kuwazidi hao, ila ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, usiangalie uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo. Basi ninakuomba tafadhali ungane nami tumwambie Mungu asante, maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo hakuwezekana. Kuna ambao wengine walitamani kumwambia Mungu asante, lakini hakuwezekana. Wako wanapumulia katika mipira, wengi wako katika koma, wengi waseme muda na saa hii sauti itoke. Kwa nini mimi nawe tusimwambie Mungu asante? Kwa nini tusimwambie Mungu wetu naishi? Kwa nini tusimuinue? Basi ninakualika tuungane tumwambie Mungu, wewe unatosha.
We Mungu, we Mungu unaishi.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako, maana we peke yako unatosha, mkono wako na nguvu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wewe ni Mungu wetu tangu zamani, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Jehova Jire, Adonai Shaddai. Wewe peke yako Baba unatosha Yawe, na tunalitukuza jina lako Bwana, maana tumeelewa kuiona mwangaza wa leo, kuifikia jioni ya leo, kuifikia siku hii, kuifikia mchana wa leo, ni kwa neema tuna fadhili zako Bwana. Hatukuwazidi hao ambao walishabadilisha majina yao kuitwa marehemu. Sio kwamba sisi tumetumia ujanja, sio kwamba sisi tumetumia fedha, sio kwamba sisi tumetumia kuna kitu chochote tumetumia, ila ni kwa neema tuna fadhili zako zinazodumu, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Jina lako ni kuu, tunalihimidi Bwana. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Baba yetu, Mungu wetu, we unaishi, ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Asante Baba, ni umefanya. Asante kutuongezea siku, asante kutuongezea muda. Mungu tuwezeshe tuende kutenda mema basi muda huu ambao umetuongezea. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ili tukiileta mioyo yetu tukiomba rehema, tunaomba Yesu turehemu, tutakase kwa damu yako ya thamani. Peleleza mioyo yetu, unajua kukaa kwetu na kusimama kwetu, unajua mawazo yetu, fikiria zetu, unajua matendo yetu. Tunaomba rehema, utuoshe na ututakase, utusafishe ili tuweze ustahili mbele zako Bwana. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu, kabla ya huduma hii, nauleta moyo wangu. Tazama kuwajibika kwangu, tazama mawazo yangu na fikiria zangu, kusema kwangu Bwana, waangalie kama ninastahili mbele zako. Tazama huduma uliyoweka ndani yangu, Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Unioshe, unifinyange, unitakase, unisafishe. Unipe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama. Shetani asipate neno lolote kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Basi nileweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze nguvu zako bila kipimo. Ninakusihi, karibu Bwana Yesu, kajifiche ndani yangu, ukaseme na mtoto wako kama vile umekusudia leo kusema na mtoto wako. Ila nina neno moja ninazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha sheria zako na unipe kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Asante basi kwa kuweza kumhurumia mmoja baada ya mwingine, mtoto wako wa kiume na kike. Basi niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane na kwa sio kwa ajili ya mazoezi, ili wewe uonekane Bwana, ili nami bora nishuke uongezeke, wewe uinuliwe. Asante Bwana Yesu, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi ndiye kuwa pamoja nami, atanda neema juu yangu, achilia malaika wako wazunguke mahali hapa, achilia mwangaza ukafunike. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo ukamtie nguvu tena. Haijalishi alikuwa amekata tamaa, haijalishi alikuwa unaona kwamba mwaka utamalizika, lakini neno hili ikuje kama jibu, ikuje kama kumupigania. Asante Bwana Yesu, asante uko mahali hapa, enda karibuni ndani ya moyo wangu, njoo ukazungumze na watoto wako, unipe ninene kama vile umekusudia siku ya leo ninene. Asante Bwana. Na ndio maana muda na saa hii basi ninafunga mamlaka yote ule mwovu shetani. Ibilisi, ukasikie na utawala wako wote. Hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru rikarabasaka rikarabasaka. Hauna uwezo wa kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu umenyang'anywa mamlaka yako yote. Robota, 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 kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa na kuweza kusema na mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni kweli mtoto wa Mungu, inawezekana kunapita katika magumu. Kuna mbao muda na sana ria anaona kwamba mwaka unakaribia kumalizika, lakini sitaumaliza. Hofu na woga imetawala. Hiyo hofu natoka kwa ule mwovu shetani. Nataka nikwambie wewe ambao umemwamini Kristo, sijui haujaelewa ambao umemwamini, ambaye anaishi ndani yako, ambaye umekubali kumpokea akuwe Bwana na Mwokozi, ambaye amekubali kunifia, ambaye amekubali kukufia, ambaye amekubali kuchukua uovu wangu, ambaye amekubali kuchukua laana zangu, ambaye amekubali kuchukua uovu wako na laana zako. Alitupenda kabla sisi hatujampenda. Tungali tunanuka zambi, tungali tunastahili mauti. Sijui kama unaelewa, lakini mimi naelewa kwamba alinipenda ningali nimejaa uovu, ningali nanuka, ningali nimevaa laana, lakini akanipenda ningali hivyo. Nami inanipasa nimupende, nimupende. Na leo ninasema kwamba Jesus is my Lord, is my best friend. Na ndio maana mtoto wa Mungu, muda na saa hii usiogope katika hali unazoipitia. Neno la leo inakuja kukusaidia. Ni neno fupi tu, inatoka katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya 4. Ninasoma mstari mmoja tu, mstari wa 4. Utaweza kusaidia wewe ambao hofu imetawala zaidi wakati wa kumaliza mwaka. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mumekwisha washinda hao manabii wa uongo, maana Roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao walio wa ulimwengu. Amina. Ninapenda nirudilie tena, na we mahali uliposome tena ukarudilie tena pole pole. Lakini nyinyi watoto ni wake Mungu, na mmekwisha washinda hao manabii wa uongo, maana Roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao walio wa ulimwengu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Leo ninapenda nizungumze na yule ambaye amekata tamaa, yule ambaye anaona kwamba ni kweli haiwezekani, changamoto imekuwa changamoto, magonjwa yamekuwa magonjwa, inaonekana kwamba haiwezi kumaliza mwaka. Inawezekana umechimbuliwa kaburi, maadui wameibua kwa ajili ya wewe, wanakuwazia mabaya, wanakuwazia mauti, wanakuwazia upate ajali, wanakuwazia ushindwe. Lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linasema kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Ikiwa umeorodhesha jina lako katika watoto wa Mungu, ukiwa wewe ni mtoto wa Mungu kwa kukubali Kristu ambaye amekufa msalabani, ambaye ndio chanzo cha imani yetu, kwa kukubali akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa nini unaogopa? Kwa nini umekuwa na hofu? Kwa nini unaona unaanza kutetemeka? Kwa nini unaanza kufikiria nifanye nini? Neno la leo linakuja kusaidia kwamba ukwambia, maana hao manabii wa uongo, hao ambao maadui, hao ambao wamekutana, mikutano imekusanyika, wanakuwazia mabaya, wanakuwazia mauti, wanakuwazia ufie huko jeri, wanakuwazia ufe vibaya, wanakuwazia ukuwe na ajali, uondoke mwaka 2023 siufikie. Lakini nakwambia kwamba kwa kuwa umemwamini Yesu, wewe ambaye Yesu anaishi ndani yako, usiogope. Usiogope, maana ambaye anaishi ndani yako ana nguvu, ana mamlaka kuliko hao manabii wa uongo, kuliko hao ambao wamesimama, kuliko hao ambao wamesimama akikuwazia mabaya, akikuwazia kushindwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Maana nasema kwamba lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mmekwisha washinda wale manabii wa uongo. Haleluya. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaona siku zinazobakia ni chache, lakini unaona kwamba sitafika? Kwa sababu magonjwa, changamoto kunazipitia muda na saa hii, huyu muda huyu. Lakini nataka nikwambie kwamba mwamini huyu Yesu atatufukisha salama. Mwamini huyu Kristo ambaye amezaliwa, huyu Kristo ambaye alizaliwa na kufa na kuteseka na kupigiliwa msalabani, atakufikisha salama, ataufikisha salama. Nilisema katika maandalizi ya kumaliza mwaka ni kutafakari juu. Angalia kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu, uangalie ni wapi umefanikiwa, ni wapi umepitia changamoto umezipitia, na utafakari, uangalie kwamba utakuta kwamba Mungu anastahili kupokea shukurani. Haijalishi umepita katika magumu, ukipita matafakari, lakini ukiangalia safari nzima, ukiangalia kuanzia mwezi wa kwanza, ukiangalia wajirani wako, ukiangalia wale ambao ulikuwa unawafahamu, kuna wengi ambao muda na saa hii walikuwa marehemu, walibadilisha majina yao kuitwa marehemu, hawaishi tena, hawapo tena. Walitamani kufika mwaka mpya, walitamani kufikia mwezi wa 12, lakini hakuwezekana. Hatukitafakari tu kesho tu, siku ukirudia siku moja tu. Ni wengi walitamani hata kuiona siku ya leo, lakini hawapo.
Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Mungu ambaye anatulinda, Mungu ambaye anatupigania. Maana hizo vita, wewe kaka, wewe dada, hiyo vita uko nayo, hiyo sio vita yako, lakini mwachie Yesu wa Nazareti, mwachie Mungu ataupigania. Mwambie Mungu, hii sio vita yangu, hii ni vita, vita niko navyo ni vita zako, na Yesu ataupigania. Maana yake yule ambaye imo ndani yako ana nguvu, ana mamlaka kuliko huyu wa ulimwenguni. Maana yake kuliko nguvu za Ibilisi, kuliko nguvu za washirikina. Usiogope, haijalishi amekwambia kwamba wewe mwaka utaumaliza, huyu mwaka utaumaliza. Kuna ambao wanawaambia waziwazi, kuna ambao wanawaambia waziwazi, lakini nataka nikwambie kwamba ikiwa Yesu anaishi ndani yako, usikuwe na hofu, maana huwe ambaye anaishi ndani yako ana mamlaka, ana nguvu, ana uwezo zaidi ya uwezo wa wale ambaye wanakwambia kwamba utavuka. Inawezekana wenyewe wasivuke. Inawezekana wenyewe yale ambaye wanakuchimbia kaburi, wanaidondokea mwo wenyewe, wanaidondokea wenyewe. Maana kwa kuwa Mungu anakuwazia mema, wewe ambaye umemchagua, haiwezekane ikiwa muda wako maana hujamalizika, amekupangia muda, anakupigania. Maana yake shetani hawezi kuibia muda, shetani hawezi kuibia siku. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Kwa nini unaogopa mtoto wa Mungu? Na ninaomba imani yake ikaongezeke tena. Ninaomba imani yake ikaongezeke tena, ikaongezeke tena, uende kumpenda Yesu zaidi. Maana kwa kuwa Yesu anakupigania. Yesu arare usiku na mchana anakupigania. Anasema, kwa nini mwanangu unaogopa? Unaogopa? Ikiwa Yesu imo ndani yako, ikiwa umekubali. Ni kweli kuna wakati tunapita katika changamoto, kuna wakati tunapita katika majaribu, na kuna wakati tunasema Mungu wetu, na kuna wakati tunafikiria Mungu wetu uko wapi? Tunajiuliza, lakini tunaona kutawaliwa. Tunaona kutawaliwa kunatoka juu kwa Baba aliyoziumba mbingu na dunia, aliumba vinavyoonekana na visioonekana. Mara ambapo anakuwa anatuambia tunashindwa, mara ambapo anakuwa anatuambia kwamba hatuweze, lakini tunaona tukiweza kwa uwezo na mamlaka yake Mwenyezi Mungu. Afanye yote anavyotaka, aliye na nguvu, aliye na mamlaka, aliye na mamlaka. Jana kwa wale walio kwenye grupe usiku wa manane, na ndipo nilisema neno ambalo litoka katika Zaburi ile Zaburi, nilisema Zaburi ya 70, Zaburi ya 76, ndipo nikasema kwamba neno linalosema kwamba kila Mungu anaolifanya ni litakatifu. Maana yake tusije tukamunungunikia, tusije tukalia, tusije tukafanyaje, lakini tumshukuru. Ukisoma Zaburi ya 76 mstari yule wa 13, kila ufanyacho e Mungu ni kitakatifu. Ni Mungu gani aliye mkuu kama Mungu wetu? Ni nani aliye mkuu? Ni mshirikina? Ni nani? Au ni wenye walio na vyeo, walio na vyeo ambao nakwambia nikitaka leo na kuua, nikitaka leo na kuondoa, na kuondolea cheo, ninakushusha na kufuta kazini. Kama akikufuta kwenye dokumenti yake, akifuta akisema kwamba leo nimekufukuza kazini, lakini akafuta kabisa akiandika na kusaini. Lakini kama Mungu hajakufuta mbinguni, ni nani aliyo na kazi zote? Inawezekana unafukuzwa mahali hapo na unapewa cheo kikubwa zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho. Na ndio maana kila Mungu analolifanya ni mvema, ni nzuri. Na ndio maana tumshukuru kwa kila jambo. Tunapaswa kumtukuza, kumshukuru. Lakini leo ninataka niambie huyu ambaye alikuwa na hofu na woga kulingana na njaa na changamoto anazopitia, kulingana na magonjwa, kulingana na magumu, kulingana na ndoa. Katika ndoa kuna mikosa amani, ni kelele. Mume ameandamana na wake wengine, mke ameandamana na wanaume wengine.
Anaona ni machozi, anaona ni machozi tu. Watoto kuna uelewano, watoto wamekuwa warevi, wamekuwa wavuta bangi, hawa wamekuwa makahaba. Anatoa machozi, anasema Mungu wangu uko wapi? Lakini usipokata tamaa, ukiendelea kuangalia imani yako, Mungu atakutawala. Mungu atabadilisha maisha yako, atabadilisha ndoa yako, atabadilisha watoto wako, atabadilisha bosi wako, atabadilisha uchumi wako. Uchumi wako. Kama utategemea mizizi, hautaenda utegemea mizizi. Mungu, tegemea Mungu anaodumu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, natamani imani yake iongezeke, iongezeke kabisa. Ujue kwamba tuna Mungu, maana Mungu anayoishi ndani yetu ana nguvu. Hatumulinganishe na yule anayoishi ulimwenguni, hatumulinganishe na yule anayoishi ulimwenguni. Na ndio maana neno la Mungu inatuambia kwamba maana tumewashinda kwa kuwa yule ambaye anaishi ndani yetu ana nguvu zaidi kuliko yule ambaye anaishi ulimwenguni, ambaye anaishi ulimwenguni. Lakini kiwa haujamruhusu Yesu na kuomba leo, ukubali uamuru kumpa maisha Yesu. Mwambie, ninakubali kubadilika, ninakubali kabla mwaka hujaishi, kabla mwaka hujaishi, naomba ubadilike, uanze na Yesu mwaka mpya. Usianze kama, usibakie kama vile ulivyokuwa. Haleluya. Ni wangapi wanahitaji kuanza upya? Ni wangapi wanaamuru kumupa maisha Yesu? Ni wangapi siku ya leo anakubali leo, nami wacha nijaribu nimupe maisha Yesu. Nakubali kabisa yale yote ambaye nilikuwa nafanya, yale yote nimeona ni bure, maana sikufanikiwa mwaka huu, sikuona maendeleo, sikuona mafanikio, nimejiuza, nimefanya uzinzi, nimefanya usharati, nimelewa, nimeroga, nimekuwa mshirikina, lakini siona mafanikio. Leo ninakubali kabla mwaka hujamalizika, namupa maisha Yesu. Namupa maisha Yesu. Nimefanya uganga wa chenyeji lakini sione mafanikio. Nimedanganya watu usiku na mchana. Unaona kwamba naweza, lakini najua mauti iko mbele zangu. Ni lazima nimupe Yesu maisha. Ni lazima niamuru kubadilika, nibadilike. Maana kuamuru unabadilika. Unapobadilika unamupa maisha Yesu. Unamwambia Yesu, ninakubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakubali katika shida, katika tabu, katika changamoto, wewe na ukabisa maisha yangu. Unisimamie, uniteteye, unipiganie. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Wangapi wanakubali siku ya leo? Wangapi wanakubali siku ya leo? Wangapi wanakubali? Inawezekana ujui. Wengi wanaishi bila kujua naenda wapi, naelekea wapi. Maana yake utakapomupa maisha ni kuamuru kuacha uovu. Kumupa maisha Yesu ni kutenga, kujitenga na uovu na dhambi, kuchukia uovu, maana uchukia dhambi na kuwa na kutenga muda wa kuwa, maana rafiki unampa nafasi ya kuongea naye na unatenga muda wa kutafakari uzuri wake, wa kumtukuza, wa kumuhimidi, wa kumtukuza, wa kumsifu, wa kumuinua. Muda wa kuzungumza naye kupitia Biblia Takatifu, kupitia maandiko matakatifu, kuongea naye, muda wa ukimya, muda wa kuomba, muda wa kuongea naye. Haleluya! Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali. Naomba leo mwambie basi Yesu, naomba uniguse, nimekubali. Naomba kabla mwaka hujamalizika, maana nimesikia ulinzi mkubwa huko kwako, kwa kuwa neno lake nasema kwamba aliyo ndani ya wale waliokuamini ana nguvu kuliko yule ambayo tulikuwa tunamtegemea, yule wa ulimwenguni, yule ambayo tunafikiri kwamba angetusaidia, ila hawezi kutusaidia kwa kuwa ni nabii wa uongo, ni nabii wa uongo. Maana yake na yeye mwenyewe hawezi kujisaidia, hawezi kujisaidia. Na ndio maana siku ya leo ukubali kumwambia Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie, ukinigusa nitakuwa salama, na utakuwa salama kabisa. Tunaenda kuomba, usinyamanze kimya, maana huyu ni mwaka, ni mwezi wa kurudisha. Rudisha kile chochote ambacho umeibiwa.
Rudisha miaka yako iliyoliwa na nzige. Rudisha baraka zako zimeibiwa, zimeibiwa. Kwa sasa hivi unalolifanya liende, unafanya biashara viende. Unapopata fedha magonjwa yanaibuka, hela yote inaondoka, kila mara ni hivyo, unabakia hivyo. Mwambie Mungu mwaka 2023, tabiri juu ya mwaka wa 2023 juu ya maisha yako. Mwambie Mwenyezi Mungu, unatabiri, unaona kwamba haujapata na furaha ndani ya ndoa yako, maana mwaka umemalizika, ni kelele, ni vurugu, ni vurugu na mume wako, ni vurugu na mke wako. Tabiri juu ya mwaka 2023, omba amani. Na ndio maana nasema huyu ni wakati wa kurudishiwa furaha, wakati wa kurudishiwa amani, na amani anatoa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliyo na amani, Mungu aliyo na amani hawezi kukupa amani katika mwaka unapelekea mwaka 2023. Na usiwe na hofu, mwamini Yesu atatuvukisha salama. Safari ni ndefu, lakini atatuvukisha salama, mtoto wa Mungu. Maana ninayokuambia, ninajua yeye ni mkubwa, na tunaenda kuomba kabisa, tunaenda kuomba. Na usinyamanze kimya, uombe, uombe kabisa. Rudisha kile ambacho umenyang'anywa, rudisha kile ambacho umeibiwa. Shetani akitapike, akirudishe afya yako na mambo mengi kadhalika, masomo yako, elimu yako. Haleluya! Tunaenda kuomba, ila kwanza mwambie kwa wale ambaye wako tayari kuanza upya, maana yake wameamuru kuanza upya kuungana na Kristo, Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unihurumie dhambi zangu zote, na ulifute jina langu kutoka katika kitabu cha mauti, na ukaliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakubali kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi wewe ambao umekubali kuanza upya kabisa, kujirekebisha, umeamuru, tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba. Ende kurudisha miaka yako iliyoliwa na nzige. Mara ambapo ulikuwa unafikiri kwamba Mungu hawezi, lakini leo uweze kumwambie, ukinigusa nitakuwa salama. Afya yako inawezekana unaumwa, inawezekana muda na saa hautikisike. Naomba kwa imani, jaribu uone, weka mkono wako mahali pale unapoumia, au muwekee mtoto wako, ndugu yako ambaye unamuunguza. Inawezekana uko hospitalini, uko nyumbani, mumemaliza muda mrefu nauma, umemaliza muda mrefu uko ndani ya nyumba, lakini mwambie Yesu, mwambie Yesu, natamani usherekee hata sikukuu ya Krismasi, natamani usherekee sikukuu ya kukumbusha kuzaliwa kwako, ili nikuwe hai, nikuwe salama, nikuwe nje. Haleluya! Ninaenda kuomba. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako ni likuu. Ninaomba Bwana, ninawaleta watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike ambaye anahitaji uguswa kuwe salama. Kuna ambaye muda na saa hii ni wagonjwa, wagonjwa wa roho, wagonjwa wa mwili, uwaguse Bwana Yesu, uguse mmoja hata kuwa salama muda na saa hii. Ninaamini jina lako Bwana, ninaamini uwezo ulio ndani ya mkono wako Jehova Jire. Tembea Bwana Yesu. Mama huyu amelia muda mrefu na magonjwa, kijana huyu amelia muda mrefu, angalia baba huyu amelia muda mrefu, angalia wako unafanyizwa operation, angalia kunafanyizwa upasuaji, angalia ambaye amemaliza mwezi mzima hospitalini, magonjwa yanaenda kuongezeka, Ambaye yuko nyumbani wamekosa magonjwa, Yesu ukimugusa na kuwa salama. Rabasaka rirobosika, rabasaka rirobosika, rabasaka rirobosika. Muguse Bwana Yesu, enda ugusa Bwana Yesu, enda rabasaka rikorobosinda, rabasaka rikorobosika, rirabasaka rikorobosaka, enda kugusa Bwana Yesu. Huyu ni muda wako Bwana, ninakuita mfalme wa falme. Yesu, endelea kutembea ndani ya mahodi, tembea hapo hospitalini, tembea mahali hapo hodi baada ya hodi, tembea hapo nyumbani, tembea mama huyo, tembea baba yo, kijana huyo. Yesu, ninajua hujashindwa, haijalisha Bwana muda na sahihi, haijalisha shetani alikuwa amemchimbulia kaburi. Yesu, natamka muda na sahihi, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ambaye anayabadilisha mabaya, anayafanya kuwa mema, anabadilisha mauti kuwa uzima. Ribobobosaka, ribobobosaka, ribobobosaka. Natamka uzima katika jina la Yesu, natamka uzima. Yesu akuguse, aguse mwili wako, aguse afya yako. Haijalishi umemeza sumu, haijalishi umetambukiwa kaburi, haijalishi miguu imevimba, tumbo imevimba, mwili umevimba, na achilia damu ya Yesu. Haijashindwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, niguse na nitakuwa salama. Yesu anakunyoosha, Yesu anakufinyanga. Marobosaka rikorobosika ribobobobosika ribobobobosaka. Ninaona uponyaji, ninaona Yesu akigusa, Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kugusa. Mwambie Yesu, usinipite unapowaponya wengine, unapowagusa wengine, nami usinipite. Hii ndio siku yangu. Tamuka kwa siku ya leo, mwambie Yesu, ndio siku yangu ya kutawaliwa. Ribabababasaka ribabababasaka rikorobosaka rikandorobosika ribobobobosaka. Yesu anagusa, Yesu anagusa, Yesu ananyosha. Mwambie juu ya afya yako, mwambie juu ya presha ambaye imekusumbua muda mrefu, mwambie juu ya kisukari chako, estoma ukule tena, unalala unapokula tumbo inavimba, tumbo inavimba. Mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa na kuwa salama. Ulikuwa unaumia kifuani, Yesu anakutengeneza. Kuna ambaye anaponya magonjwa ya vikorozi ambaye alikuwa ameandamana na wewe, magonjwa ya homa, magonjwa ya vichomo viko na choma ndani ya tumbo lako, lakini Yesu anatengeneza, anatengeneza. Yesu, roho inakuwa vizuri tena. Yesu anatengeneza. Ulikuwa unaporomoka, ulikuwa unaharisha, ulikuwa unatapika, Yesu anatengeneza. Robosaka rikarabasaka rikondorobosika rikatarabasaka. Wamepima magonjwa, wamekosa magonjwa, lakini wasikia vitu inatembea ndani ya mwili wako. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, inapona na kuteketeza. Ulivyomeza unavitapika nje, unatapika nje, unavitoa nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mumea ambayo Baba wa mbinguni haujaupana ndani ya mama huyo, haujaupana ndani ya mtoto huyo, haujaupana ndani ya binti huyo, unateketezwa, unatoka nje, unatoka nje. Robosaka ribobobobosika ribabababasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante kiongozi, asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Asante kwa wale ambao unaenda kuwagusa, gusa wanaouma miguu, wanahitaji kunyosha miguu, nyosha mishipa yao, nyosha miguu yao Bwana Yesu, usinyamanze kimya. Angalia Bwana, endelea kugusa, achilia damu yako Bwana, vichwa igatulie, roho igatulie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mapepo nateketeza kwa jina la Yesu. Robosaka rikatarabasika ribobobobobosaka ribobobobobosaka. Natangaza uhuru, natangaza uzima, natangaza nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninawaleta na wale ambao wametamkiwa mabaya, wametamkiwa ajali, wametamkiwa mauti, kwamba hawatamaliza mwaka huyu, hawatamaliza mwaka huyu, hawatavuka. Lakini nami natamka watavuka kwa jina lako Bwana Yesu, watavuka. Robosaka rikorobosika tarabasaka, maana wewe ndio ulio na uwezo Bwana Yesu. Navunja na kuharibu, ninateketeza Yesu, Teketeza kila alichokusudia shetani juu ya mtoto wako wa kiume na kike, kwa jina lako Bwana Yesu navunja na kuharibu, ninateketeza. Haijalishi ametamka ajali, haijalishi ametamka mauti, haijalishi ametamka namna gani, nafuta kwa jina la Yesu. Ribobobosaka, ribobobosaka, natamka nuru ikuwe uzima, maana ambapo alikuwa ameandaliwa mauti. Asante Bwana Yesu, wape amani ambaye anahitaji amani, ambao kila siku ni kelele ndani ya ndoa yao, ndani ya watoto wao, familia, kazini, hakuna amani. Anatoa machozi mama huyo, baba huyo analia, anafikia niache kazi, nifanye namna gani, nifanye nini? Lakini Yesu unaweza, unaweza kuleta amani. Yesu naitwa Shalome, Mungu wa amani. Achilia amani ndani ya familia hiyo, achilia amani kazini hiyo, achilia amani ndani ya watoto wako, ili wakutukuze, ili wakutukuze, ili wakushuhudie, ili wakuhimidi, ili waseme tuna Baba wa mbinguni, Mungu anayotujali, Mungu anayotulinda. Ni wewe peke yako Baba, utarudishwa shukurani, maana urobosaka rikarabasika ribobobobosika ribababababasika ndorobosika rikarabasaka, maana unaishi, unaweza Jehova, ninajua uwezo wako, utendaji wako ni wa ajabu. Asante Mungu, tawala watoto wako walio katika mitaani, wanafunzi endelea kuwalinda Bwana, wasaidie Jehova Jire, wawezeshe Jehova, wape nguvu ya kusoma katika kipindi hiki. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mungu. Tawala uchumi wa baba huyo, wa mama huyo katika mwaka wa 2023, anaendelea kulilia Bwana, anaendelea kuandika barua mbele zako Bwana, anaotamka juu na kutabiri juu ya mwaka wa 2023. Yesu ajalie neema, Yesu asaidie, ubadilishe maisha yao, waone wakiweka hatua mbele. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilia Mungu wetu, Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, nikutakie kila heri. Mungu akubariki, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Lakini naukumbusha tena katika tungali katika majilio, katika kipindi hiki au kipindi cha kumaliza mwaka, tenda mema, samehe walioukosea, rudisha amani ungali kabla hujamaliza mwaka, usivuke na vile vidonda tena. Rudisha kuongea na ndugu yako na rafiki yako, leta amani ndani ya familia yako, samehe, kubali kusamehe, kubali kukuomba msamaha ili uweze kutengeneza vizuri. Na tusisahau kuwajali mayatima au maskini, hao ambao hawana kitu. Usisahau hata kulisha mtu mmoja au wawili. Hata ukiweza mmoja, Mungu atakubariki. Ila unaolifanya lote ulifanye kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana, tuko pamoja, tuzidi kuombeaniana, lakini usikuwe na hofu na woga. Hakika Mungu atatufikisha salama, atatuvukisha salama. Nami Mungu anawapenda, nami ninawapenda watoto wa Mungu. Endelea kuniombea Mungu aendelee kuzungumza nami, endelee kuniibia siri ya maandiko matakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tuko pamoja, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.